La Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi, piga tena mbele za Bwana. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ukae katika kiti chako cha muujiza tena asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka. Neno kuu linalotuongoza ni Rogate, yani ombeni. Na neno kuu linalotuongoza ombeni nanyi mtapata. Naomba neno tulilopewa na kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Luka mlango wa 11 mstari wa 9 mpaka wa 10. Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ule mlango wa 11 mstari wa 9 mpaka wa 10 ndio neno ambalo tumepewa kwa mujibu wa kalenda zetu za kanisa katika mwaka wa kanisa. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa nge? Basi ni nani ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa muombao? Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya sana majira haya. Uhimidiwe kwa ajili ya neema hii ya neno lako. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Utupe kusikia kutoka kwako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Wazee wa kanisa, naomba mumpe yule bibi kiti au mumsaidie. Kuna bibi yuko pale kwenye corridor, ninaomba apate msaada. Kama anapaswa kukaa akae, kama anahitaji kusaidiwa vinginevyo asaidiwe tafadhali. Wazee wa kanisa mko wapi? Wameenda kwenye kikao au mko kwenye ibada hii? Sema yule bibi pale asaidiwe. Inawezekana anahitaji msaada binafsi. Naomba mtoke naye, kama anahitaji msaada binafsi mtafute mahali pa kuweza kumsaidia vizuri. Kama ni mahali pa kuketi tu asaidiwe aketi tafadhali. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Najua mimi ni mchungaji. Nikiona mtu anamangamanga muda mrefu, hata nimepitiliza na kusoma mistari hapa, lakini ni ili nione kanisa limetulia, na moyo wangu unatamani kuona hata watu, hasa watu wazima. Nimeheshimu, nimefundishwa kuheshimu watu wazima sana. Kwa hiyo ninashukuru na wale wengine pale ambao pia wanaheshimu watu wazima. Asante. Wapendwa, leo ni siku ya tano baada ya Pasaka, Rogate, yani ombeni. Neno kuu linalotuongoza ni ombeni nanyi mtapata. Na ndio neno ambalo tunazungumza katika mahubiri ya siku hii ya leo. Kichwa chetu cha mahubiri kinasema ombeni nanyi mtapata. Ombeni nanyi mtapata. Heaven's Demand. Heaven's Demand. Na hili ni hitaji la kimungu.
Biblia inasema ombeni, tena ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, na ni Yesu anayesema na moyo wangu na moyo wako asubuhi ya leo. Yesu Kristo anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kwa hiyo kimsingi tunazungumza juu ya maombi na nguvu ya maombi na prayer warriors, waombaji ambao ni mashujaa wanaoweza kuomba na nguvu ya maombi katika kanisa. Nimetanguliza shuhuda nikionyesha nguvu ya maombi, na pengine nitakuwa na muda mfupi wa mahubiri kwa maana ni kama nimekwisha kuhubiri. Wapendwa, neno la Mungu ambalo tumesoma katika kitabu hiki cha Luka ni juu ya maombi. Na tunaposema ombeni nanyi mtapewa, lakini tunapoangalia falsafa hii pana na theolojia ya maombi, tunaona ya kwamba maombi ni hitaji la kimbingu. Maombi ni hitaji la kimbingu, yani heaven's demand. Maombi ni hitaji la kimbingu. Ukisoma pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 8, utaona maombi ya watakatifu. Hebu naomba uniwekee kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 8. Maombi ni matakwa, maombi ni hitaji la kimbingu. Mbinguni kunahitajika maombi. Kuna watu wanafikiri wakiomba wanamchosha Mungu. Hata siku moja Mungu hajawahi kuchoshwa na maombi yetu. Lakini maombi ni hitaji la kimbingu. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na kitasa na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Heaven's demand. Maombi ya watakatifu. Chetezo, vinubi na vitasa vya dhahabu vilivyoko mbinguni, ili ibada ya kimbingu iweze kufanyika, kuwepo na manukato, kuwepo na oxygen, kuwepo na manukato mazuri na hali ya hewa nzuri huko mbinguni, yanahitajika maombi ya watakatifu. Kwa hiyo maombi ni hitaji la kimbingu, heaven's demand. Wapendwa mabibi na mabwana, Biblia inaposema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, tuna maana gani? Nataka kuangalia juu ya siri ya maombi katika theolojia na falsafa, juu ya heaven's demand, na pengine uweze kujua namna ambavyo unapaswa kuwa muombaji. Ninajua kabisa kwamba umekuja kwenye ibada na leo ni siku ya maombi na maombezi, na tuna Friday prayers, na tuna morning na evening glory, na tuna jumuiya ibada za nyumba kwa nyumba. Lakini nataka nizungumze juu ya maombi kwa namna ya kipekee, na pengine kwa muda mfupi tu nitengeneze waombaji wachache wanaoweza kuomba. Mimi ni mchungaji, ninakuja morning glory na evening glory, ninaongoza ibada kama hivi siku ya Jumapili. Lakini si kwamba maombi haya na hizi ibada peke yake zinatosha. Moyo wangu bado una kiu ya maombi, sababu mimi ni miongoni mwa, kwa neema ya Mungu, wale ambao pia ni waombaji, na ninapenda kuomba na ninaishi kwa sababu ya maombi, vinginevyo nisingekuwepo juu ya uso wa nchi. Maombi. Sasa nazungumza juu ya siri ya maombi. Unisikilize sawa sawa, pengine nitapata wafuasi wachache watakaoweza kuwa waombaji katika maisha yetu. Heaven's demand. Anaposema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ni kuna divine connection kati ya maombi yako na mahitaji ya maombi yako mbinguni, kwa sababu ni heaven's demand. Maombi ni mahitaji ya kimbingu. Unisikilize sawa sawa. Ibrahim na Sara walikuwa wanaomba mtoto kwa miaka mingi. Maombi yao, Mungu nipe mtoto.
Ibrahim na dhabihu na sadaka na kujenga madhabahu, anaomba apewe mtoto. Kwa Ibrahim na Sara wanaomba mtoto, kwa Mungu anataka taifa. Kila kitu ambacho unakiomba hapa duniani kinakuwa na heaven's demand, inakuwa ni hitaji la kimungu. Sara na Ibrahim wanaomba mtoto, mbingu zinahitaji, heaven's demand ni taifa takatifu la Israeli linatakiwa kuzaliwa ndani ya Sara. Unisikilize sawa sawa, utapata majibu pale baadaye. Na Ibrahimu alijibiwa maombi akapewa mtoto. Ibrahimu akapata mtoto, lakini Mungu akapata taifa teule ambalo ni Israeli. Ombeni nanyi mtapata. Heaven's demand. Isaka anaombea mke wake ambaye ni tasa, anaitwa Rebeka, ili azae. Mungu anataka mataifa mawili ndani ya tumbo la Rebeka. That is divine connection kati ya maombi ya kwako na heaven's demand. Never ever. Haiwezi kutokea chochote unachokiomba kisiwe na connection mbinguni. Hiyo sahau. Kwa maana maombi ya watakatifu yanawekwa kwenye vinubi mbinguni. Hujawahi kujua. Na ndio maana unaambiwa usishindanage na muombaji. Kwa sababu kushindana na muombaji, muombaji anayeomba mbingu zinamsimamiaga. Kwa sababu kuna heaven's demand, kuna hitaji la Mungu. Nani atakayempinga Ibrahimu? Na ni daktari yupi atakayemnyonga Isaka wakati anazaliwa? Wakati Sara na Ibrahimu anaona mtoto, Mungu anaona taifa. Sasa wakati Isaka anaomba, Isaka alimuombea mke wake akambandika mkono kwenye tumbo, maana yake mke wake alikuwa tasa. Wakati anamuombea ili apate mtoto, Mungu alikuwa na dimandi la mapacha wa Esau pamoja na Yakobo watakaozaa mataifa mawili. Watoto wakagombana wakiwa tumboni. Rebeka akaomba akamwambia Mungu, hii ni kitu gani? Mungu akamwambia kuna mataifa mawili ndani ya tumbo lako. Kwa Rebeka ni watoto, kwa Mungu ni mataifa mawili. Heaven's demand. Ogopa mtu anayeomba. Ogopa. Ukisikia mtu ameenda kwenye maombi kwa ajili ya analia, akienda kwenye maombi, huwezi kupambana na muombaji. Ningetamani leo kama wangekuwepo waombaji wachache wanaojisajili kwenye kundi la mbingu, ambazo mbingu linahitaji watakatifu walioko duniani, na hao ndio walio bora na Mungu amependezwa nao. Nione makofi ya watu wachache wanaoweza kupiga makofi pale. Sema, sema amina. Isaka anaombea mke wake apate mtoto. Mungu anaweka mataifa mawili, ndio taifa la Aman ambako ni Jordan, taifa la Jordan, mji wake mkuu ni Aman, ni wana wa Esau. Taifa la Israeli, makao makuu Yerusalem, lakini huyo ni Yakobo. Mapacha wawili, mataifa mawili. Mungu anataka taifa. Rebeka na Isaka wanataka mtoto. Heaven's demand. Yakobo anaomba chakula, mavazi na kurudi nyumbani akiwa na amani. Haya ilikuwa ni maombi ya Yakobo njiani. Anaenda kwa mjomba wake, giza limeingia, jua limezama, hajafika. Anamwambia Mungu, ukinipa chakula nikala na mavazi nikavaa, nikarudi nyumbani kwangu kwa amani, nitakutolea fungu la 10, nitajenga na jiwe hili litageuka kuwa kanisa au hekalu lako. Yakobo anaomba mavazi na chakula. Mungu anataka kabila 12 za Israeli ndani ya Yakobo. Heaven's demand. That is the prayer. Ndio maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ninakuambia siri ya maombi. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji anakupa siri ya maombi. Hii ni siri ya maombi. Ukiona wengine tunaishiaga kwenye milima, tunalala kwenye mapori, tunajua habari ya hii siri ya maombi. Tuna connect our vision, ndoto zetu na mbingu za mbingu. Yaani sijui nawezaje kufundisha kwa muda mfupi ukanielewa, lakini ningetamani kila mmoja kama angekuwa na spirit ya maombi kwenye maisha ya kwake. Ni kitu gani cha muujiza Wa mwezi wa 7 mwaka jana mtaji wa shilingi milioni 12, unafika leo una mtaji wa milioni zaidi ya 200. Hiyo nini? Hicho ni kitu gani? Heaven's demand. Huyo anataka mtaji wa biashara, anataka kufanya biashara, anataka kujenga hospitali. Mungu anataka watu watakaopona kwenye hiyo hospitali, na itatokea. Mtaona kwa macho yenu immediately, itatokea kwa jina la Yesu. Mungu anasikia maombi, anaona burden ya nchi, anaona burden ya watu ambao wana graduate hawana ajira. Kichwa kidogo cha huyu binti kinachofikiri kujenga hospitali, watu wataajiriwa kuanzia kumwaga zege, mama ntilie watakaouza chakula, watoto wao wataenda shule, kuanzia watu watakaofanya kazi hapo, kuanzia na wale watakaotibiwa na wale watakaopona na madaktari na kwenda. Heaven's demand. Hilo ni hitaji la kimbingu, haujawahi kujua. Kwa hiyo kwa Yakobo anataka chakula na mavazi, kwa Mungu anataka ndani ya Yakobo kutokea makabila 12 ya Israeli. You will never stop him. You will never stop them. Yani if kama Yakobo ameenda kwa Laban, rushwa zote za Laban, Laban alikuwa dhulumati, wahedi, dhulumati mkubwa. Lakini hakuweza kumdhulumu Yakobo, akafilisika. Lakini kadiri alivyomdhulumu Yakobo aliongezeka. Kwa nini? Heaven's demand. Hayo makofi hayatoshi, wamepiga watu wachache hapa ambao wananielewa. Usije ukahangaika mjini ukasema umeamua kunyooka na mtu fulani, utamkomesha hapa duniani, utamuondoa juu ya uso wa dunia, utamuondoa kwenye ulimwengu wa biashara, utamuondoa kwenye ulimwengu wa siasa, utamuondoa kwenye ulimwengu wa huduma, utamuondoa kwenye ulimwengu gani? Unamuondoa kazini, unakaa saa zote unachora ramani, nikimkosa hapa nitakwenda kumsubiria hapa, nikimkosa hapa nitakwenda kumsubiria hapa. Wewe kamuulize Laban kama alimweza Yakobo. Alimdhulumu several times, lakini Yakobo alitoka kwenye nyumba ya Laban na utajiri wa marakaraka na madoadoa. Kwa nini? Alikuwa na dimandi ya kimbingu ya wa uzao wa kabila la Israeli, makabila 12. Njiani yeye aliomba chakula, akaomba mavazi, akaomba kurudi nyumbani kwa baba yake kwa amani, akaweka nadhiri ya fungu la 10 tunalotoa leo. Mbingu zilikuwa na demand. Ogopa mtu muombaji. At least aliweza kuomba, hata kama aliomba katika unyonge, aliomba nguo na mavazi na chakula, lakini mbingu, once unapoomba, when you pray, Mungu anaweka demand on the spot. When you pray, demand. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa leo nitakuambia kitu ambacho hujawahi kusikiliza. Nazungumza juu ya falsafa na juu ya theolojia ya maombi na siri ya maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndio kichwa tuliopewa na KKKT leo. Na kwenye mimbari zote na wachungaji wote wa kanisa la Kiluteri watahubiri habari hii, kila mmoja kwa habari yake. Yusufu anaomba kutoka gerezani, mpaka anamwambia yule jamaa, ukanikumbuke mbele ya Farao tafadhali. Anaomba kutoka gerezani na anatamani atoke gerezani. Ni maombi yake ya miaka 3 atoke gerezani. Hayo ni maombi ya Yusufu. Heaven's demand, it is connected there. Pale pale heaven's demand, hitaji la kimungu limeunganishwa. Yusufu anataka kutoka gerezani. Mungu anataka mtu wa kulisha dunia miaka 7, na Mungu anataka mtu Mwisraeli Mwebrania atakayekuwa key person, atakayewaleta Israeli, baba yake nyumba ya Yakobo, waje Misri kwa ajili ya kuandaliwa kuwa taifa. That was the heaven's demand. Kwa hiyo mke wa Potifa alijaribu kupambana na muombaji, akaishia kwenye aibu. Yeye na mume wake walilazimika kupiga magoti pale ambapo Yusufu aliitwa mbele za Farao. 3 minutes of favor, ndani ya dakika 3, kwa sababu kuna heaven's demand. Na kwa mara moja au mara mbili au mara tatu Yusufu amekuwa muombaji. Alimwambia mke wa Potifa, umenitamani, unanitaka, lakini mimi siwezi kufanya upumbavu kama huu nikamkosa Mungu wangu, kwa kuwa mimi ni prayer warrior, ni muombaji. Discipline Ya maombi. Hebu punga mkono wako pamoja nami kama nataka nikuone. Yusufu ana demand, Mungu nitoe kwenye mlango wa magereza haya. Lakini mbingu zina divine demand, heavens demand, hitaji la kimungu. Tunamtaka mtu. Na ujue kwamba mbingu zilikuwa zinamtafuta mtu. Aliposimama mbele ya Farao akatoa tafsiri, Farao akasema, tupate wapi tena mtu kama wewe atakayeweza kutafsiri kwa kiwango hichi ambacho Roho wa Mungu anakaa ndani yako? Wewe utakuwa waziri mkuu wa nchi, mkuu wa majeshi. Potifa na mke wake, of course, kwa heshima za kijeshi, yeye ni wa kwanza kutoa heshima. Nataka nikuambie, muombaji ukifikiri unamharibia wewe, kabla hujafa utatoa heshima mbele yake, utake usitake, kwa sababu ya heavens demand. Wako wapi waombaji wachache hapa wanaosema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe? Uko maofisini mna visa, uko maofisini. Hii si ndio sikukuu ya wafanyakazi mwezi huu wa 5? Yaani mna visa vya ugandamizaji, uonevu, dhuluma, kugandamiza, kufinyilia, kukanyagia, kila namna, kila aina ya hila huko kwenye maofisi na mataasisi mbalimbali. Sasa unaweza ukatishia wengine nyau, usimtishie muombaji. Na ukisikia mtu ameenda kwenye maombi, ogopa. Ukifanya mchezo utaondoka wewe, lakini muombaji atabakia. Na mimi nakuomba huko maofisini, huna haja ya kununia watu. Ondoa, don't fight, usipigane vita, nenda kwenye magoti. Mwambie Mungu aliyemtetea Yusufu na aliyemtetea Danieli, aliyemtetea Daudi, aliyetetea taifa la Israeli, akutetee na wewe. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Yusufu anaomba atoke gerezani. Mbingu zinataka Mwebrania mmoja atakayesababisha Yakobo, yani Israeli, watu 70 watoke huko waliko Kanaani waje Misri, watengeneze kuwa taifa, na kila kitu kina role model wake. Na Israeli inatengenezwa kuwa taifa, inaandaliwa ikiwa ndani ya Misri, na Misri ndio ilikuwa ina maendeleo makubwa duniani. Musa aliomba kibali cha Farao Israeli watoke Misri. Anaomba kila siku, anaenda kila siku kwa Farao. Alienda several time Haruni na Musa mbele ya Farao, wanaomba Israeli watoke, wape watu wangu ruhusa. Bwana asema watoe watu hao. Musa wakati anaomba watu watoke Israeli, watoke Misri, Mungu alikuwa anataka Israeli waende Kanani, nchi ya ahadi. Kwa hiyo Musa akiomba, mbingu zinasimama kwenye, kwa sababu ni heavens demand. Farao akajitahidi kuzuia. Huwezi kupambana na muombaji. Bahari ya Shamu iligawanyika mbele ya Farao na Musa. Farao akafikiri apite na magari ya chuma awafikie Waisraeli. Heavens demand. Kulikuwa kuna wamama wajawazito, kulikuwa kuna watoto wameondoka na bata zao, wameondoka na mbuzi zao, wameondoka na vitu vyao, wanatembea kwa miguu ndani ya maji ya bahari. Wale wa Misri wanatembea na magari ya chuma, wanajaribu kupambana na muombaji ambaye nyuma yake kuna heavens demand. Yaani hiyo habari achana nayo. Walitembea usiku kucha, wao wanaenda kwa magari ya chuma, na hawa mama wajawazito wanaenda kwa miguu, na watoto wachanga wanaenda kwa miguu, na watu wamebeba mizigo. Walitembea usiku kucha, hawakuwakuta. Kwa nini? Lile wingu lilienda likakaa nyuma ya Israeli. Alafu Mungu akatuma makenika, malaika ambao huko mbinguni wanakaga garage, walio na maspana, wakafungua matairi yote yakaanza kwenda anti-clockwise. Mbingu zinapoamua kukupigania, hizo ni mbingu zinapiganiaga waombaji. Ningetamani muwe waombaji leo wote hapa ndani. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? You must pray. Yaani lazima uwe muombaji. Haya ndiyo maombi yangu asubuhi ya leo. Dunia hii ina fitina kubwa. Kitakachokutoa ni maombi. Kama hutaki maombi, labda uwe mchawi. Lakini mahali utatokea, nataka nikuambie, kwenye prayer, fitina ni kubwa mno. Hila za watu ni kubwa mno. Watu wana roho mbaya mno.
Lakini prayer itakutoa. Wakati mwingine tunaona maklipu yanayotutisha, tunaambiwa sijui maabara zinatengeneza nini, maabara huko zinatuma nini, hii inatuma sijui madawa gani, hii sijui inatumwa nini, sijui kitu kinatokea nini. Unasikiliza dunia, masayansi, vita vimeondoka kwenye bunduki vimehamia maabara, vyakula, madawa, hizo sijui nini. Ukiangalia Afrika ndio kama hivyo. Tuko wa darasa la 7, tuko na wengine tumesoma China nyingi. Na ni mchanganyiko. Walio wengi hatuelewi chochote. Tunatishwa tu. Huko sasa kuna kitu kingine kinatengenezwa. Kuna kirusi kinatengenezwa. Sio kuna bakteria gani inatumwa. Na tukiangalia tunaona wakati mwingine matokeo yake. Kwamba vita vimehama kwa mtutu wa bunduki, vimehamia kwenye maabara. Lakini sisi hatuwezi kupingana na maabara. Wasitusumbue. Anasema Africa they pray, tutaomba. Alafu yote anageuka kuwa ubatili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwani ilianzaje? Kwani wakati wa corona kule China si walianza kupiga wa Afrika walioko kule wakawa na watwanga bakora wanaambia nyie amfi. Kwani tulitengenezwa hivyo virusi tufe sie? Lakini sio hivyo, CNN matangazo. Wale mlioko mnaokumbuka, msisahau sahau vitu ovyo ovyo. Mkumbuke ilitangazwa kwamba katika hii ugonjwa Afrika watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi. Watakufa kama mchanga wa bahari. Afrika itakufa. Woi, tukasimama, yuko Mungu mbinguni asikiae. Tukaomba. Na bahati nzuri rais aliyekuwa nchi hii akaongoza maombi. Tupo hatupo? Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kuna nchi zilizoendelea sana. Kwa siku watu walikuwa wanazikwa watu mpaka watu milioni 1, mpaka watu milioni 2. Watu walikuwa wanazikwa wengi, hata takwimu nyingine hazikuwahi kutolewa duniani mpaka kesho. Lakini tuliponea kwenye magoti. Kwa sababu heaven's demand, demand ya kimbingu imesema kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Biblia inasema Isaya 19 na 20, milango miwili katika kitabu cha Nabii Isaya. Biblia inasema, nami nimeamuru baraka itakuwa Afrika, nami nimeamuru itabarikiwa, na ibarikiwe Afrika iwe ya kwanza ya baraka kati ya dunia. Are we together? Kama Mungu ameamuru baraka katika maisha yetu, hata mauti ikatengenezwa ya namna gani, haitawezekana. Labda nikusomee tu kwa faida yako Isaya mlango wa 19 mstari wa 19. Usikilize ninachokuambia pale ili uelewe what is Africa. Mlango wa 19 na wa 20 kitheolojia ni ufunuo juu ya Afrika. Pale pameandikwa Misri, lakini ukisikia pametamkwa Misri, Putu, Kushi, Libya, that is Africa. Na ukiangalia kitabu cha 19 na 20 katika kitabu cha Nabii Isaya, yale yaliyozungumzwa pale ni mambo yaliyowahi kuipata Afrika na yale yatakayotokea baada ya haya kutokea. Wale wasomi wa Biblia wanafahamu. Sasa mimi nataka nikusomee tu kitabu cha Isaya ule mlango wa 19 mstari wa 19 na kuendelea. Unisikilize sawa sawa. Biblia inasema hivi: katika siku hiyo itakuwa madhabahu katika nchi ya Misri, yani Afrika, kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, yani Afrika. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao. Are we together? Watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Bwana atajulikana katika Afrika, na Waafrika watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, na wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Hiyo ni ahadi ya Mungu, atajibu maombi ya Waafrika. Waafrika wachache waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Na katika siku hiyo itakuweko njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mstari wa 24. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia. Israeli, atakuwa watatu, pamoja na Misri na Ashuru. Ashuru ni wa Asia, watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana wa majeshi ameapa, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, yani Afrika, na wewe Ashuru, Asia, utakuwa wa pili, na Israeli, kazi ya mikono yangu, utakuwa watatu, urithi wangu. Kwa hiyo for the time being, pale ambako dunia inaenda, Afrika itakuwa ya kwanza. Sasa hiyo no discussion, that is Bible. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia. Lakini tunakuaje wa kwanza? Through prayer. Sasa ukiona huyu wa mwezi wa 7 milioni 12 leo ana mtaji wa zaidi ya milioni 200. Ukiona huyu wa darasa la 7 aliyekuja hana, nikiwa mchungaji hapa hapa Kijitonyama, amekuja 2018 hana nauli ya kuja Dar es Salaam na madeni lukuki, leo anamiliki magari. Unafikiri huo ni muujiza wa namna gani? Ni kwa sababu imeandikwa Mungu atawabariki vijana wa Kiafrika kwa namna ya pekee na ya tofauti. Sasa vijana ambao sio wazembe wangesema amina na kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka na ya shangwe. Haleluya. Nataka kusema nini hapa? Kwa hiyo heaven's demand, hitaji la kimbingu ilikuwa ni Israeli waende Kanani wakati Musa anahangaika. Kwa hiyo bahari haikuweza kuwazuia. Miamba ilitoa maji mbele za Musa. Maji machungu ya Meriba yaligeuka kuwa maji matamu. Walienda katikati ya jangwa, waliishi, mifupa yao haikuchakaa. Hawakuwa na viatu, lakini viatu vyao havikuchakaa, mavazi yao hayakuchakaa. Walikula mana pamoja na nyama za kuku wa kienyeji kware miaka 40. Hawakupanda, hawakuvuna. Kwa nini? Heaven's demand, waombaji. Yaani jamani, hakuna kitu kizuri kama kuwa na nafasi ya maombi. Joshua anataka na ameomba jua lisimame ili apigane vita na Waamoni na Waamori na kuwaondoa Wakanani juu ya uso wa nchi. Ameomba jua lisimame. Prayer warriors katika Biblia. Jua lisimame. Wakati yeye anaomba jua lisimame, Mungu anawataka kuwarithisha wana wa Israeli nchi ya Kanaani na kuwapiga Wakanaani na kutimiza kiapo cha Ibrahim na kiapo alichomwapia Musa. Huyu Joshua anaomba jua lisimame. Mungu ana special program ya kuwaondoa Wakanaani na anashakula na sadaka ya Ibrahim aliyotoa na agano ambalo wamewekeana na Ibrahim. Heavens demand. Haya, haujawahi kuomba, na kama hautaomba hakuna kitu kinatokea kwako. When unapoenda kupray, unapoenda kuomba, unakuwa na divine connection. Unaunganisha kati ya demand ulionayo na demand ya kimbingu, na mbingu zinakutetea. Ndio maana tunasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Manoa na mke wake. Manoa na mke wake walikuwa wanaomba wapate mtoto, walikuwa tasa. Wakati wanaomba wapate mtoto, Mungu alikuwa na demand, alikuwa na hitaji la kupata mtu atakayeipiga serikali kwa mkono wake. Mwanaume mmoja mwenye nguvu kuliko wanaume wengine anaitwa Samson. That was the heaven's demand. Malaika akaja kwa Manoa shambani, akawakuta, akawaambia juu ya mtoto atakaozaa na habari za huyo mtoto. Hakuna kitu ambacho unaomba hapa duniani Mungu asiconnect nacho. Na ukinyamaza kimya, itakuwa kimya kwenye maisha yako. Yefta, ukisoma kitabu cha Waamuzi utamkuta Gideoni na Yefta. Waamuzi wanaomba nguvu ya kuwapiga watesi wao. Wakati mwingine walikuwa wa Midiani, wakati mwingine wa Filisti. Lakini Mungu anataka kuwakomesha mateso juu ya Israeli. Wakati wao wanataka wawatetee, Mungu alikuwa na kusudi la kuondoa mateso katika maisha ya wana wa Israeli. Wenye ukoma wanne wanaomba chakula kwa sababu wana njaa na wanakufa kwa njaa.
Mungu anataka kutimiza neno la Elisha alilotabiri ya kwamba majira kama haya jioni kutakuwa na unga mzuri unaouzwa Jerusalem. Kulikuwa kuna heaven's demand. Lakini pia Mungu alikuwa anatumia wenye ukoma ili kuleta financial freedom na economic freedom juu ya uso wa nchi, kuleta life relief, uhuru kutoka kwenye hali ngumu ya nchi ipitie kwenye waombaji ambao ni wakoma wanne. Walileta habari njema juu ya uso wa nchi. Kuna watu walikuwa wanakufa na njaa, mfalme anakula mavi ya njiwa. Watu walikuwa, wanawake wawili walizaa wakatokosa watoto, wakatokosa mtoto mmoja kwenye chungu, njaa iliyosababisha mtoto mwanamke ambaye anampenda mtoto wake amchemshe kwenye sufuria. Alafu mbingu zinataka kuleta baraka, ila zinahitaji waombaji. Waliinuka waombaji wanne wenye ukoma wanne. Heaven's demand. Ukiona mambo yanakaa juu ya uso wa nchi kimya, hakuna kitu kinafanyika kipya juu ya uso wa nchi, hakuna waombaji katika nchi hiyo. Na nchi isipoomba, nothing done. Rutu anataka na anaomba chakula kwenye shamba la Boazi. Mungu anataka Rutu na Boazi kuzaa vizazi vya kifalme. That was the heavens demand. Hiyo ilikuwa ni matakwa ya kimbingu. Rutu ameenda na kapu lake, anakusanya kusanya masazo kwenye shamba la Boazi, lakini mbingu zimekusudia Ruti na Boazi wazae wafalme kuanzia Daudi, Suleimani mpaka Yesu Kristo Mwokozi huko Bethlehem. Esther na Mordekai wanaomba kubatilisha waraka wa Hamani. Mungu anataka Israeli watawale na kuwateka nyara wa Babeli na kuichukua nchi. Hawa wanaomba, wamefunga. Rutu, Esther pamoja na Mordekai na Wayahudi wote wanaomba kwa sababu ya hofu ya waraka wa Hamani. Mbingu zikasimama kwenye demand. Hakuna kitu ambacho nataka nikuambie huku duniani, na hakuna pia kitu ambacho shetani anazuia kama maombi. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukapiga mihayo masaa yote tu, au ukaja kwenye ibada za maombi kama hizi unachoka tu. Yule dada anasema alikuwa anaamshwa aje kanisani kwenye maombi, hata na dada yake haamki. Lakini kumbe siku anafika hapa ndio siku inampa kuwa na ushuhuda duniani. Na leo ameufikia ulimwengu. Sasa kwenye madhabahu hii umefikia dunia. Baada ya hapo utaona maklipu dunia nzima kila mahali. Lakini anasubutu kuponya maisha ya wengine kwa sababu ya prayer. Angekaa nyumbani kimya, angekaa kimya milele. Lakini alipokuja kwenye maombi pale, Mungu akasema naye. Na huyo mwingine aliyekuja hapa akafika kwenye madhabahu hii, Mungu amebadilisha maisha yake. Prayer. Hana anataka mtoto, tena anaomba mtoto wa kiume. Ambia Mungu, ukinipa mtoto nitakutolea. Mungu alikuwa na demand ya kutafuta nabii na kuhani. Maana Biblia inasema na wakati ule Samueli hajazaliwa kulikuwa hakuna mafunuo. Neno la Mungu lilikuwa hadimu katikati ya watu. Kwa hiyo kulikuwa kuna dimandi ya kimbingu. Hana anaomba mtoto, mbingu zinataka nabii, zinataka kuhani. Watoto wa Eli wamekorofisha. Mungu anatafuta mbadala wa mtu atakayesimama. Wakati Hana anaomba kwenye madhabahu, Mungu naye ana maombi yake, ana dimandi, anahitaji. Unajua maombi ni kitu cha ajabu. Kama Hana angekaa nyumbani, asingekuja kwenye madhabahu, na hapo kanisa limeshatoka, yani ibada ilikuwa imeshamalizika. Eli amekaa pale, ameshapikiwa chai na parishweka, chai yenyewe ya mchaichai na tangawizi, anaangalia makengeza yuko pale na rizim. Ndipo huyu mwanamke anakuja nyumbani, anakuja kuomba, wabibi na mabwana. Sauli anataka na anaomba, anatafuta punda, ametafuta punda hajapata. Houseboy wake anamwambia kuna sadaka hapa, twende kwa muombaji na muonaji anayeitwa Samueli, twende tukamuulize atuambie habari ya punda. Wanaenda kwenye maombi, wanaenda kuomba punda zilizopotea. Mungu alikuwa na demand ya kutafuta mfalme wa kwanza wa Israeli. Nampenda Mungu jamani, nampenda Mungu sana, nampenda Mungu, nisaidie kumpigia Jehova makofi mengi, haleluya. Heavens demand.
Mwambie tena jirani yako, maombi ni hitaji la kimbingu. Heaven's demand. Sauli anaenda kuomba apate punda. Mungu anataka mfalme wa kwanza atakayemiliki Israeli. Alipofika kwa Samueli, hawakuomba tena habari ya punda. Samueli akamwambia, habari ya punda wameonekana, na wewe ndiye ambaye umekuwa anointed. Mungu amekuwa anointed, amekupaka mafuta uwe mfalme wa kwanza wa Israeli. Kuhani Zakaria na Elizabeth wanaomba juu ya mtoto, wanateseka miaka mingi, wamekuwa tasa. Malaika anatokea upande wa kuume wa madhabahu, anamkuta kuhani akicheteza na huku anaomba Mungu ampe mtoto. Lakini heavens demand ilikuwa huyo mtoto Mungu anataka awe mbatizaji, na yeye ndiye Yohana Mbatizaji atakayemtambulisha Yesu Kristo Mwokozi. Heavens demand. Kwa hiyo once unapoacha kuwa muombaji, unasababisha matatizo mbinguni. Kuna vitu vingi vinatakiwa vitoke mbinguni vije duniani, lakini hakuna waombaji. Na utaona pale mwishoni kile ambacho nakwambia. Mungu anasema nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, lakini sikuona mtu. Mbinguni Mungu anatafuta ni mtu yupi? Nipitishie hichi kiwanda hapo, nipitishie hii university hapo, nipitishie hii hospitali hapo, nipitishie hii kampuni hapo iwasaidie watu, nipitishie hii neema hapo. Hakuna mtu. Watu wanaota wanakimbizwa na vibwengo usiku kucha. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Unajua, tunapozungumza juu ya heaven's demand, Elizabeth wanataka mtoto, Mungu anataka mbatizaji, Yohana Mbatizaji atakayemtambulisha Yesu na kubatiza watu. Anataka mbatizaji. Hawa wanaomba mtoto, Mungu anatafuta mbatizaji. Sasa ngoja nikuambie, hivi nyie washarika wa Kijitonyama, hata kama mngekuwa sugu kiasi gani wa imani, hivi kweli kabisa, Mama Kishimbo umekaa hapa miaka mingi, kweli kabisa, Mwalimu Klipa Mwambo umekaa hapa miaka mingi, kweli kabisa, Mzee Shimwela uko hapa kwa miaka mingi, kama sio heaven's demand, mimi Mchungaji Kimaro, usharika wa Kijitonyama, tunataka shule. Tunaomba Mungu atusaidie tuanzishe shule ya Kikristo. Tunaomba Mungu atusaidie, tunatafuta fedha za kuanzisha shule. Kama sio heaven's demand, tungepata wapi milioni 558 katikati ya wiki? That is heaven's demand. Niliombea ile siku ya, manake mimi ndio naijua nakuja kufanya nini. Wale nimewaalika kwa chai ya jioni. Nikaenda kwenye maombi. Mimi naendaga kwenye maombi huko porini huko. Nikaenda kwenye maombi porini, nikaomba. Nikazunguka kule msituni naomba. Siku nzima naomba. Tena haikuwa tu siku nzima, nilikuwa na mafua, kwa hiyo nilikuwa na kama siku 3, 4, 5 hivi nilipumzikaga, lakini nilikwenda huko porini. Nikasema mafua nitakwenda kuombea huko huko porini, kuna miti mingi na miti mingine ni dawa. Nitaponea humo humo. Omba mle ndani. Omba. Nikaomba. Nikamwambia Mungu, sitaki harambee ya siku mbili. Once na nikomeshe hiyo habari. Na Dr. Kisiombe mwenyekiti wa kamati alishaniambia tumefikia hapa sasa tunataka hela. Sasa nilipofika kwenye hela nikasema shule nzuri lakini hela. Lakini ukiona tunapata milioni 500 na nusu na milioni 558 katikati ya juma, na watu waliokuja bila kuandaliwa, wao wanakuja hawajui, lakini mimi nimepanda kwenye ulimwengu wa roho na kwenye maombi na kumwambia Mungu useme na uandae watu hawa, na kila anayehitajika kuja na aje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Hey, hii ni heaven's demand. Unajua what? Wakati tunajenga hapa, wakati tunahangaika kukarabati hapa, kuna mama ntilie watauza chakula, mtoto wake atakwenda shule. Kuna mtu mmoja ana wazo la transportation ambaye simjui ni nani, ana magari pengine, ana mitaji huko benki hajapata, ana magari na ana marejesho huko benki na anaomba huyu atapata nafasi ya kusafirisha watoto wetu.
Kuna watu watakao supply chakula hapa, kulisha watoto wanapokuwa hapa watakula mwaka mzima. Hizo ni nafasi ambazo watu wanajipatia riziki zao. Wapo walimu watakao waajiri, wapo watu watakaosaidia kwenye huduma ya watoto, wapo watu wengi watakaopata ajira. Ni taasisi. That is the heavens demand. Lakini haiji bila maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo wakati sisi tunauliza kwa Mungu, tunaomba, Mungu anasema lazima ipite shule hapo ambayo itabeba pia na riziki za watu wengi. Mbali na riziki za watu, watoto ambao wataandaliwa Kikristo. Heaven's demand. Kuna changamoto ya ushoga duniani na mambo mengi yaliyoikumba dunia, lakini kupitia kwenye hiyo shule ya Kikristo, Heaven's Demand, discipline, kulelea mtoto wa Kiafrika ambaye ameandaliwa baraka ya dunia. Mngempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, Eliya anajiombea kufa. Amelala chini ya mretemu, anajiombea afe. Mbingu zinataka Eliya anyakuliwe, asionje mauti na asife. Lakini ndani yake kuna upako wa kumwachia Elisha. Kwenye nguo tu, koti la Eliya, kuna nguvu itakayotembea na Elisha, na Elisha atafufua wafu akiwa hai. Akifa mifupa yake imeoza kaburini miaka 100 mpaka 200 baadaye alifufuliwa askari wa Washami. Kwa nini? Heaven's demand is so powerful. Ili mradi unaenda kwenye maombi, hata kama unaomba kwa makosa. That is, hiyo ndio nataka kuzungumza hapa. Unaweza kwenda kwenye maombi ukaenda ukaomba kinyonge, ukaomba tofauti. Lakini ili mradi umeenda kwenye maombi, ujue ya kwamba Mungu anaachilia ile heaven's demand inatokea kwenye maisha ya kwako. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Maana kuna wengine wanasema, nitajuaje kama nimeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Nitajuaje nimeomba Mungu anataka kile nilichoomba? Na wengine wanakuambia unajua lazima kuna mambo mengi katika ulimwengu wa mafundisho. Lakini hata kama unaomba tofauti, walioomba tofauti ni watu wawili katika Biblia ambao pia tuliwaheshimu kwa upako wao. Wa kwanza ni Eliya, aliomba tofauti, lakini ili mradi ameenda kwenye maombi, kile cha Mungu kilisimama. Na mimi nataka nikuambie, ili mradi umeenda kwenye maombi, hata kama umeomba kinyume cha matakwa yale makusudi ya Mungu, heaven's demand, mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye maisha yako. Kama usingeenda kwenye maombi, haitokeagi. Mungu asingeongea na Eliya amwambie nenda kampake Hazaeli mafuta awe mfalme wa Shamu, kampake Yehu mafuta awe mfalme wa Israeli, kamweke Elisha awe nabii mahali pako. Ni baada ya maombi. After maombi yenyewe sasa anajiombea kufa wakati anatakiwa kunyakuliwa. Anti-clockwise, anaenda kinyume cha kusudi la Mungu. Lakini ili mradi ameenda kwenye maombi. That is my question. Kwa nini watu hawapendi kuomba? Ni kwa sababu hapo wanajua ukiomba you will never be the same again. Hautakuwa mtu yeye yule. Na mimi ni maombi yangu kuandaa waombaji wanaoweza kuomba. Hallelujah. Mtu wa pili, Yesu anaomba kikombe kimwepuke kabisa. Magoti tena maombi ya jasho la damu, kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Nisife kwa mauti ya msalaba. Lakini Mungu anataka ulimwengu uokolewe, wanadamu waokolewe kwa mauti ya msalaba. Kwa hiyo hata kama kwa jasho la damu, kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya vita ambayo Yesu alikuwa nayo, aliomba kinyume chake, na baadaye Mungu alisimama. Ili mradi alikuwa kwenye maombi kwenye bustani ya Gethsemane, Mungu aliangalia yale maombi alafu akatimiza kusudi lake la kukinywea kikombe. Aliomba sana kwa jasho la damu kwamba asikinywe kikombe, lakini maombi, heaven's demand ilikuwa pale na Mungu akahakikisha yametokea. Mabibi na mabwana, maombi ya mzigo yafanyikie wapi?
Hivi ninaposema muombaji au mtu ambaye ana desire, ana kiu ya kuomba, aombee wapi? That's the question. Kutokana na Biblia kuna maeneo mbalimbali ya nyumba ya maombi. Kwanza nyumba za ibada, kwa maana imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Hapa na Suleimani alipoomba kwa hekalu la Yerusalemu akasema, ikiwa watu wangu wataona njaa au wataona msiba au wataona taabu, wakiijia nyumba hii wakiomba, Mungu utasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo kwanza kabisa nyumba za ibada, mahali ulipo ukiomba Mungu anasikia na anakutendea kwenye nyumba za ibada. Lakini pia mahali pengine tunaposema maombi ya mzigo yafanyikie wapi? Mahali pengine katika Biblia inasema milima na vituo vya faragha na maombi na mafungo na kutafakari. Musa aliomba katika mlima Sinai siku 40 mara mbili. Elia aliomba katika mlima Karmeli. Ibrahim aliomba katika mlima Moria. Yesu aliomba jangwani, porini. Aliomba katika milima ya Sayuni na bustani ya Gethsemane, ambako ni kama kwenye kituo cha faragha au retreat. Kanisa la kwanza liliomba kwenye nyumba kwa nyumba. Hana na maombi yake binafsi aliomba hekaluni bila mtu. Nataka kuambia hivi, maombi ya mzigo yafanyikie wapi? Ibada inaweza ikatoka kama hii, au siku ambayo hakuna hata ibada, lakini milango hii ya kanisa tunaachaga wazi. Mtu anakuja anapiga magoti hapa anaomba. Hana alikuja kukiwa hakuna ibada. Kuna maombi ya kwenye ibada kama haya, lakini kuna wakati unapata msukumo, unakuja kwenye nyumba ya ibada, hakuna hata mtu, wala mchungaji Kimaro hayupo, wala mchungaji Hana, wala wainjilisti, wala wazee wa kanisa, wala liturujia haipo. Nakumbuka nilienda kusoma Tanga na nikawa sina mtu wa kunisaidia pale Kana, pale Tanga nisome. Nilienda kwenye kanisa la Kana Tanga. Niliuliza tu kanisa liko wapi? Wakaniambia liko mahali fulani. Nikaenda. Kaambia rafiki yangu mmoja anaitwa Paulo Mageke nipeleke kanisa hilo. Silijui. Nilipofika Parishweka alikuwa pale, anaitwa Parishweka Mshumbula. Parishweka akaniambia kanisa hatufungui. Kanisa usharika wenyewe huko pale karibu na stendi, soko la Ngamiani. Sema hatufungua. Nikamwambia utafungua. Mbona leo hakuna? Utafungua. Niingie humo ndani, nimwambie Mungu niko hapa, sina baba, sina mama, nimetoka nyumbani, mamangu amenipa majani ya kahawa na nataka kusoma. Nataka niingie humo ndani. Nikaingia mle ndani, nikashika zile pembe za madhabahu, nikaomba. Nikamwambia Mungu, hata ninachokisoma hapa mimi sielewi, lakini nataka kuwa mchungaji pale kwenye madhabahu ya Kana Tanga. Leo nahubiri sihubiri? Ni mchungaji si mchungaji? Mnanionaje kwa mfano? Pigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Heaven's demand. Kuna wengine wanapambana pambana hapa mjini, wanafikiri kama tumeanzia hapa Mzee Kadiva. Hatujaanzia hapa. Safari imeanzia kwenye milima. Safari imeanzia huko kwenye majangwa, kwenye mapori. Na hatuko peke yetu, tuna heaven's demand nyuma yetu. Na tunajua mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi kushindana na kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Therefore, Ezekieli 12:30 ndio nataka tusome hapo. Ezekieli 22:30. Ezekieli 22:30 ni andiko la mwisho na kimsingi nimemaliza mahubiri. Biblia inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye nitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anatafuta mtu. Hebu rudia tena. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Mungu anatafuta sio watu. Sikuja hapa kufundisha kutengeneza group la maombi kama Kijitonyama Lutheran. Nyinyi ni Kijitonyama Lutheran Parish, sio Kijitonyama Prayer Warriors, never. Ndani yenu Mungu anatafuta mtu huyu mmoja.
Na pengine ni wewe. Wanaosema amina waseme amina kwa makofi mengi. Haleluya. Mungu anataka mtu leo atakayesimama kwenye boma, atakayesimama kwenye nafasi. Mungu anatafuta mtu. Kuna Mungu anatafuta mtu mmoja atakayekuwa mfanyabiashara mkubwa, atakayesaidia watu wengi ndani yenu. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayekuwa mhubiri wa kimataifa ndani yenu. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na faraja kiasi ambacho watu wanaotaka kujinyonga wasife ndani yenu. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu msomi atakayesimama atoe hotuba Umoja wa Mataifa, asimame azungumze juu ya sera za uchumi duniani na kuitetea Afrika ndani yenu. Mungu anatafuta mtu mmoja. Na ndio maana unapata fedha za kutoa ada na kusomesha mtoto kwa sababu ya Heaven's Demand. Mungu anatafuta mtu. Na natafuta huyo mtu ni nani? Mungu anatafuta mtu mmoja atakayepitisha kitu kikubwa kwenye mikono yako. Anataka kupitisha shule na university kwenye mikono yako. Mungu anataka kupitisha hicho kitu. Mungu anataka kupitisha kitu kwenye mikono yako. Anauliza, natafuta mtu. Wapendwa, kuna watu maalum. Yaani hili somo la leo sio la watu wote, wala nisikudanganye. Kuna watu maalum ambao wana kitu ndani yao. Nimesema unaweza kwenda kwenye maombi, kwenye milima. Mimi ni miongoni mwa waombaji. Na niliwahi kwenda maombi yangu ya kuanza kuomba, nilikuwa naenda kuomba kwenye milima. Huo mlima ambao pamejengwa shule ya Agape leo. Mimi nilikuwa ndio chimbo langu la maombi. Mlima ulikuwa una nyoka wenye sumu, green mamba, black mamba hapo. Lakini nilikuwa nakwenda kukaa hapo siku 7. Minyoka inakuja inazunguka pale, nimewasha moto 7 days kavu, niko hapo kwenye maombi. Nikiwa kijana, a very young boy. Hii Biblia yangu ina umri mkubwa kuliko Henry. Hii ni Biblia yangu ya mahubiri. Hii Biblia nimeinunua mwaka 1990. Na ndio Biblia nimehubiria. Na tangu 1990 nahubiri. Ina umri mkubwa kuliko Henry. Huyu amezaliwa 90 na ngapi, sijui 2000. Sijui amezaliwa mwaka jana, hata sielewi. Maana hata mwaka jana kwa sababu anakula kula hizi broiler, utaona nao ana ndevu, utashangaa. 90. Na hii ndio nimelala nayo kwenye milima. Nakumbuka nilisha kwenda kwenye maombi mlimani. Ikanyesha mvua kubwa. Lakini unaiona pale, ila mahali ambako nimepiga magoti ninaomba haipo hiyo mvua. Biblia hii ina ushuhuda. Ushuhuda wa pili, tulipataga msiba. Nilikuwa nyumbani nasoma Biblia chini ya mti, nyumbani kwetu pana mwembe. Nikawa nasoma Biblia chini ya mwembe. Katokea msiba ile wuu, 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 kelele za msiba. Ng'ambo ya pili, ndugu yetu bibi mmoja alifariki. Kwa hiyo tukaenda, tukafanya process ya kumpeleka yule bibi mochwari miaka hiyo. Na nini? Kuja kurudi ni usiku. Na mvua ikanyesha ule mchana. Na Biblia nilikuwa nimeifungua hivi. Nikasema ile Biblia yangu, ile Biblia yangu, ile Biblia yangu. Ni mwanakijiji, niko huko kijijini. Nikahangaika, mvua ikanyesha, alafu kuna mto wa kuvuka. Kwa hiyo ule mto ulifurika, sikuweza kuvuka ule mto, nikalala ng'ambo ya pili ya kijiji mpaka kesho yake. Nikiwa kule najiuliza Biblia yangu. Nimefika nimekuta Biblia iko pale chini ya mwembe, imefunguliwa, hakuna tone la maji. Ni hii Biblia hapa. Nilihubiri nikiwa Marekani, mtu mmoja akaniambia nitaivizia mpaka nihakikishe nimebaki nayo Marekani. Nilikuwa nazunguka nayo kila mahali, anambia siwezi kukuachia. Kwa nini? Hii najua machozi yangu. Nilienda Marekani akaniambia, mchungaji, mbona umebeba Biblia linalikasha libovu libovu? Nikamwambia achana na hii Biblia. Imetoka kwenye nyumba ya makuti mpaka leo nalala gorofani. Kwa hiyo niache tafadhali, nina mpango nayo. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Nimetoka nayo kutembea Nayo kwa miguu, natembea nayo nikiwa viatu vimeliwa, yani unatembea viatu viko hivi kama chapati, viatu kipara na suruali moja. Alafu leo iko Washington DC, ananiambia niibadilishie Washington DC na kichaa. Ni hiyo hiyo nilikuwa nazunguka nayo kwa mguu, ni hiyo hiyo napandaga nayo mandege, nabadilisha huko mandege, madubai, mawapi mawapi, kila mahali Wahaya wote wanaelewa. Ni Biblia ile ile. That is my Bible. This is my Bible. Kwa hiyo naongea na watu wachache waliobeba vitu, na watu ambao hamtakufa bila hivyo vitu vipite kwenye mikono yenu. Mungu amekusudia vitu vitokee kwenye mikono yenu. Nazungumza kutoka kwenye experience yangu. Ni muombaji kwenye milima huko maporini, lakini leo ni muombaji wa vituo vya faragha. Hivi kuna kituo gani cha faragha cha maombi cha Wakatoliki? Maanake Wakatoliki ndio wenye vituo vya maombi, mafungo na faragha kwa hapa Tanzania. Mpaka sasa hakujatokea mahali pengine. Ni kituo gani au chimbo lipi la maombi hapa Tanzania nisilolijua? Kuna chimbo jingine nimeenda nimekaa hapo miezi 7 kule Consolata Mission. Kuna machimbo mengine nimeenda kwa masista wa Kiluteri la Mungu, kituo cha faragha na maombi kule la Mungu. Nimekaa pale mara kadhaa kwa miaka kadhaa kwa siku 40 40. Kukaa pale special prayer. Yesu alikwenda kwenye bustani ya Gethsemane, ni kwenye kituo cha faragha, ni mahali pa maombi alikokuwa anaombea. Na ile Gethsemane Garden ambako na sisi tumeenda mara nyingi, ni kituo cha faragha na maombi. Umewahi kutoka nyumbani ukasema unaenda kuombea nini jambo fulani kwa muda gani? Kuna wakati naenda kwenye maombi miezi 7. Kuna wakati mwingine nakwenda kwenye maombi siku 40. Kuna wakati mwingine naenda miezi 3. Juzi nilikuwa kwenye maombi siku 60. Na nyinyi ni mashahidi, na dunia nzima inajua. Nani asiyejua siku 60 nilikuwa kwenye maombi? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Si mnajua? Baada ya hapo Kadiva, baada ya hapo gari ya mkuu wa kanisa, si ndio bwana? Ujenzi wa kanisa Matala milioni 500, si ndio bwana? Leo Kijitonyama milioni 100 ngapi? Sasa maombi. Hivi utakaa na hizo dhiki mpaka lini? Unajua hata wale wenye ukoma walijiuliza swali hili. Hivi tutakaa hapa mpaka tufe? Ninawaombea Mungu kwa neema yake akusaidie. Siongei na watu wengi leo. Nasikia Mungu akaniambia kuna mtu mmoja amekaa tu. Huna cha kupoteza. Yaani umekaa tu. Naomba ukubali kuwa muombaji. Mimi hakuna kitu mahali pa maombi, si kwa Wakarmeli, sijui wapi, kuna kituo kingine cha Wakatoliki cha Wakarmeli, sijui kiko wapi. Yaani vituo vingine viko Iringa. Yaani hakuna mahali ambako sijakanyagaga kwenye maombi. Nimekuwa kwenye maombi Israel, nimekuwa kwenye maombi Misri, nimekuwa kwenye maombi Efeso. Huko kwa Waefeso nimeenda, huko Uturuki, huko sijui makanisa 7, yani hivyo. Kwenye milima, mlima upi wa maombi ambao sijakanyaga hapo? Mlima Sinai, hapo Musa alipoombea na mimi nilienda hapo nikaomba. Tulikuwa na mama Mari. Mama Mari naye alifika pale kileleni. Pigieni makofi. Alijitahidi. Mlima upi ambao hatujaenda, asijafika hapo? Karmeli alikoomba Elia, na mimi nimeenda nikaomba hapo. Gethsemane alikotoka jasho la damu Yesu, na mimi nimeenda hapo hapo kuomba. Sasa ukisikia hata wakati mwingine tunatangaza maombi, tuna safari za Israeli, lazima ufike mahali ufanye. Mara hii nilienda kila kituo, Jordan, sijui wapi, pale ambako maji yaligawanyika, mto Jordan ukavuka. Huko tumeenda huko alikokaa kina Elia, kina Elisha, tumeenda kwenye maombi. Sasa mimi sijui unataka nini na unataka kukaa katika hali hiyo hiyo mpaka lini? Leo taombea wanafunzi wa form 6. Leo tafanya maombi ya kitaifa, manake tumeombwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri bungeni. Tuombe kwa ajili ya majanga ya nchi hii. Tutaomba.
Lakini nataka kuomba na watu maalum, maalum kabisa, ambao unajua kuna wakati unakuja kwenye maombi si kwa sababu umeongozwa na mchungaji Kimaro, no. Hapo ulipo una feel fire. Lakini nataka niombe na watu wachache sana, wachache tu, tena siombi sana hata. Nataka niombe na watu wachache ambao majira kama haya ya mwaka wa kanisa tutakaporudia tena, ombeni nanyi mtapewa. Maana kila mwaka tunakuwa na somo hili hapa la maombi. Majira kama haya mwakani, uwe na ushuhuda. Uwe na ushuhuda wa kitu fulani kikubwa. Mambo manyonge hapana, utaendelea kwenda kwenye jumuiya. Huko Ebeneza Au huko jumuiya gani sijui. Au magorofa. Hayo mengine utaenda kwenye jumuiya ya kwako huko. Lakini leo, na Mungu akusaidie, usije hapa kama huna kitu cha maana. Nataka nione watu wachache ambao Mungu anaposema ninatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka penye demand. That is the heaven's demand. Kuna mfanyabiashara mkubwa Mungu ana haja naye. Hivi unaonaga wafanyabiashara wanaouza lambalamba barabarani, wanawapa watoto wetu wauze mkwaju, wauze lambalamba, wana sijui nini nini na that is demand. Kuna wale, haya makampuni ni madogo, ni makampuni makubwa yanatengeneza vibidhaa vidogo vidogo, lakini wameajiri vijana wetu, wanapunguzia serikali mzigo, wanapunguzia kanisa mzigo, na kwenye society wanaondoa majangili, lakini wanasaidia wale vijana kujitegemea. Demand ni kubwa, na tunataka watu watakao kuwa na ubunifu ambao utaongeza kusaidia jamii ya watu ambao wanahitajika msaada wa maisha. Jamani, maisha ni magumu sana, lakini kuna mtu ana brain na amenyamaza kimya. Fikiri brain kama ya huyu dada wa China, chini ya miaka, hajafika miaka 30, angeamua kwenda kuunga foleni ya kutafuta nafasi ya udaktari kwenye mahospitali yetu, lakini leo ameshaanza kuwa na contribution. Anaweza hata kuitwa kwenye faragha ya mchungaji Kimaro akatoa milioni 10, milioni kadhaa. Si jambo dogo. Lakini anategemea kutengeneza hospitali. Demandi. Sasa kuna watu wako hapa. Nimesema na establish hilo darasa. Nitakachofundisha kwenye hilo darasa ni faragha, sisemi. Lakini heri wale watakaoingia kwenye hilo darasa. Nawaambieni. Heri wale watakaoingia kwenye hilo darasa. Na sina mashaka na hilo darasa. Kwa sababu na mimi sitaki nife na vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu. Nitakufa empty. Pigeni makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hivi wiki iliyopita nilikuwa mgonjwa mpaka natetemeka mwenyewe hivi. Nimepata ka nguvu kidogo this week, yani nimepata ka energy kidogo. Ndio kama hivyo ushaona sasa. Energy yote nimeumalizia hapa hapa. Kwa nini nafanya kazi yote hii ya shida namna hii? Nililazimika kuja kwenye ibada za Morning Glory hapa kuja kutangaza juu ya faragha nikiwa naumwa hivyo hivyo. Mama mchungaji ananigombeza. Unajua mimi mke wangu ni medical personnel. Ni nurse officer wa National Hospital Muhimbili. Anajali afya. Yaani unagombezwa kama mtoto na mtoroka sasa. Akija kuamka nimeshafika saa nyingi. Nikamwambia Eliasi, wahi, tunataka kutoa mtu wa kutoroka hapa. Na mimi namuombea Baba, katika jina la Yesu nauliza ule usingizi anyamaze kimya, atulie kimya hapo. Nitoroke niende kanisa. Akija kuamka, wewe uko wapi? Anasikia tangazo. Jamani, washariki. Jioni nilikwambia, nikamwambia tafadhali niache kwanza na kazi ya Bwana mle ndani. Na Mungu ametenda. Nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. Sasa kama tunavyomalizaga vieneji vyote vilivyobaki huko kwenye mwili na hatuoni mashaka, wewe usijaribu kumaintain ule uwezo ulionao. Unatulia. Usitulie. Mungu anatafuta mtu. Na ninajua wapo watu ambao Mungu anawatafuta kuwa leader, kuwa wanasiasa wanaotoka kwenye madhabahu hii watakaosimamia ukweli na kuisaidia nchi. Nini?
Ni ninyi mtakaoangalia rasilimali za nchi hii. Mungu anatafuta mtu. Wengine mnapaswa kusoma, Mungu anatafuta mtu. Wengine mnapaswa kuwekeza kwenye biashara, Mungu anatafuta mtu. Sasa namuuliza yule mtu mmoja, kila mmoja kwenye position yake. Nataka nikwambie, yani mnavyoona hapa ninasema, na tangu mwaka wa 90 mwenzio najiandaa kuanza kuwa muombaji. Yani nina maandalizi fulani ya kuwa muombaji. Najiandaa kuwa muombaji. Yani mpaka hapo najiandaa kuwa muombaji. Sasa kama najiandaa kuwa muombaji, how about you? Yaani yote haya ninayofundisha hapa najiandaa. Na nawaambieni ninyi wote mnaonisikiliza leo, hamtakufa mpaka muone kwa macho yenu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ukiwa umeketi tu, wala sitaki, yani leo maombi yangu ni ya kistaarabu na naheshimu jinsi ulivyopendeza, kuanzia perfume mpaka suti mpaka dress mpaka pochi, kistaarabu kabisa. Nauliza watu wachache ambao wanasema, mchungaji, Mungu anatafuta mtu, ni mimi, njoo hapa. Njoo tu. Kistaarabu, yani leo hatuna sijui nini, wala hoi ngaji. Unasema ni mimi. Kuja hapa tu.